أشرقت نفسي بنور من.
Kipande cha kwanza kwenye vile vipande viwili akawa amefunga vizuri kile chakula na mambo mengine ambayo yanahitajika katika safari, na kingine kipande akafunga yale maji. Alipokwenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akaiona ile hali, Mtume alifika anamuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu abadilishe hivyo vipande vyako viwili ambavyo ulivyokata kwa ajili ya kufunga hicho chakula na kinywaji na mahitaji tunayohitaji katika safari, avibadilishe viwe ni vipande vya nguo ambayo atakayoivaa kule peponi. Ndio maana akaitwa dhatu nitaqaini, mama mwenye vipande viwili. Hivyo aliitwa na Mtume alayhi salatu wasalam, na akamwombea dua kabisa kule peponi. Saa ataingia kule peponi, saa atavaa hiyo nguo na kuvaa hicho kipande, basi Allah azza wa jalla avijalie viwe ni vya huko peponi. Kama kawaida, mwanamke lazima aolewe. Alimpata mchumba ambaye ni Az-Zubair ibn al-Awwam, ndiye aliyekuja kumchumbia. Na hicho kipindi alikuwa kana shaban murmilan, alikuwa ni kijana lakini maskini, hana kitu zaidi ya farasi moja, hana hata mfanyakazi. Na hicho kipindi kwa Waarabu, kama hauna mfanyakazi inaonekana wewe ni maskini. Hata maisha yetu pia haya ya kawaida, kila mwenye kuwa na uwezo hata mdogo anaona ni vyema na ni vizuri kumwajiri mfanyakazi wa nyumbani, na yule ambaye hamwajiri mfanyakazi wa nyumbani, basi hali haikubali, maisha ni mazito kweli kweli. Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Waarabu. Kama hauna mfanyakazi, kwa kweli ni maskini, maskini kweli kweli. Na yeye pia alikuwa hana mfanyakazi wa nyumbani, hana fedha ya kutosha kwa ajili ya kuihudumia familia yake, lakini akamwoa Asmau bintu Abi Bakr. Fakanat lahu ni'ma az-zawjatu as-salihah. Alhamdulillah, Asma akamuia mume wake mke mwema. Ndugu akina mama, napenda kuyazungumza mara kwa mara ninapokutana na nyie. Nyie ndio sababu ya wanamume kufanikisha na nyie ndio sababu ya wanamume kuharibikiwa. Ikiwa kama mwanamama utamuia mwema mme wako, ana pasenti 99 ya kufanikisha katika maisha ya dunia. In yakunu fuqaraa yughnihim Allahu min fadlihi, hawa waliooa, hao mliowapa wake, ikiwa kama walikuwa ni mafuke, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa katika fadhila zake baada ya kuoa. Na hayo ndugu mwanamama, yanatokea baada ya kuwa wewe umesimama kama mke, mke anayefaa. Haina maana kwa kuwa umebeba maumbile ya kike ya kwamba wewe ni mke anayefaa, unayefaa. Hapana, wako wengi ambao wanabeba maumbile ya kike lakini hawafai kuwa wake. Na ndio maana mithali ya Kirundi inasema, mwenye kuja kukosa fedha, utajiri anamkosa mwanamke, anaoa vibaya. Tahadhari kuwa mwanamke ambaye haufai kuwa mke. Inatakiwa uwe mwanamke anayefaa kuwa mke, uje kuyabadili maisha ya mume wako. Usifanye mume akajuta kwa nini ameoa, bali fanya mume afurahie, nilikuwa nimechelewa kuoa, mambo yamekuwa mazuri. Mwanamume anajisikia vizuri, ameleta rengarenga, umepokea kwa furaha na shangwe, unazitumia na unampa moyo. Mume wangu yatakuja tu, sijali, utapata tu, pambana, Mungu atakupa. Siku yako inakuja, usiwe na wasiwasi. Inampa uhai na kuzidisha juhudi katika kupambana na kutafuta.
Lakini pia ukiwa mwanamke mbaya, nato wenyewe alikuwa nato, sote tutapotea. Mwanamke mchafu wa tamaa wewe, kullu ma habba wa dabba, unaruka navyo, kila kakitu kadogo unaruka nako, unataka kila aka unahitaji, kila aka unahitaji, haufai. Kuja kuharibu maisha ya mwenzako, unakuja kumfanya mwenzako ajute kwa nini ameoa, na wakati haipashi kuwa hivyo. Kwa Asmau bintu Abi Bakri alimuia mume wake mke mwema, takhdimuhu wa tasusu farasahu, akawa ndio mfanyakazi wa mume wake, anamhudumia mume wake kila kitu, anajihusisha na kuitazama farasi ya mume wake. Farasi ya mume wake inahitaji nini, anaipa chakula, anaandaa kwa ajili ya farasi ya mume wake, na kila ambacho mume anahitaji alikuwa anamhudumia. Hatta fataha Allahu alayhi, mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipomfungulia Zubair ibn al-Awwami katika maisha ya dunia. Faghada aghna min aghniya as-sahabati, akawa ni mmoja kati ya matajiri, akawa ni mmoja kati ya masahaba ambao ni matajiri. Az-Zubair ibn al-Awwam, mke alimwandaa mume akapambana mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia. Hivi amekuwa ni tajiri, amepata utajiri masha Allah, baada ya kuwa amempata mke mwema, kitu ambacho na wewe pia unaomba wewe hivyo. Na hongera, ni wengi tu ambao mashallah walioa, baada ya kuoa maisha yao walibadilika kwa kuwa walipata wanawake wema, walitoka katika hali waliokuwa nao wakapiga hatua. Alhamdulillah, ulikuwa mke mwema. Lakini pia hasara kwa wale ambao walikuwa na twao kabla wajaoa, lakini kuoa tu wakaharibikiwa kupitia wewe. Mungu akuongoze, ajalie uwe mwanamke ambaye unayefaa. Asma bintu Abi Bakri anapata nafasi na ya kukimbia kutoka Maka aende Madina, kule ambapo Mtume alayhi salatu wasalam yuko pamoja na Abubakar. Lakini hiyo fursa aliipata tayari ni mjamzito. Kitazama, kwa kuwa alikuwa mama mcha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala alimwekea wepesi. Kadiri unavyokumcha Allah azza wa jalla, ndivyo Allah anavyokuwekea kila kitu kwako kuwa chepesi. Ukiwa tu mcha Mungu, kila unaloliona kwako ni lizito, Allah azza wa jalla atalifanya kuwa ni lepesi. Mnajua ujauzito unavyomsumbua mwanamama, lakini Allah azza wa jalla alimrahisishia Asma pamoja na ujauzito wake, akamaliza safari ndefu kutoka Maka mpaka Madina. Fama in balaghat Quba wada'at walidaha, alipofika tu maeneo ya Quba. Maeneo ya Quba mnayafahamu, kwa wale ambao mashallah walijaliwa kwenda hija wakaenda kutembelea Madina, walifika kwenye msikiti wa Quba, msikiti wa kwanza ambao alianza kutengeneza Mtume alayhi salatu wassalam, msikiti ambao mashallah umetengenezwa kwa misingi ya uchamungu. Mahujaji wanakwenda pale, wanasali rakaa mbili, wanapata fadhila za Allah azza wa jalla na ujira mkubwa. Kwa wale ambao hawajenda, Allah azza wa jalla wajalie waweze kwenda, na kwa wale waliokwenda, Mwenyezi Mungu atakabali ibada zao na matendo yao walioyafanya wakiwa katika mji mtukufu wa Makka na Madina. Alipofika hapo, huyo mama Asma bintu Abi Bakri alifika anajifungua mtoto pale Quba. Fakabbara almuslimuna wa hallalu liannahu kana awwala mauludin yuladu lilmuhajirina fi almadina. Shangwe na vigeregere, wakaanza kumtukuza Allah azza wa jalla, kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Na haya ndiyo maneno wanayotumia Waislamu wanapokuwa na furaha, wanapotaka kumtukuza Allah azza wa jalla, ndio maneno wanayotumia Waislamu, kama vile vile mnavyosema wakati wa Eid. Waislamu waliyasema hayo maneno. Kwa nini? Kwa kuwa ndio mtoto wa kwanza kabisa anapatikana na kuzaliwa upande wa wale waliotoka Maka na kukimbilia Madina. Kwa wakafurahishwa na hilo, ndio maana wakamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Asmau bintu Abi Bakar alimnyanyua mwanaye akampeleka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wa wada'atuhu fi hijrihi, kisha akamweka mtoto wake kwenye mapaja ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akachukua, akhadha shay'an min riqihi, alichukua sehemu katika mate yake, wa wadaa fi fami sabi, kisha akaweka kwenye kinywa cha mtoto. Thumma hannakahu, akaanza kusukutua. Wadaa lahu, Mtume akamwombea dua. Yale yale ambayo mnafanyaga wakati wa hakika mtoto anafanyiwa, tuliyatoa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ndivyo alivyomfanyia Abdullah ibn Zubair. Fakana awwala ma dakhala fi jawfihi riqu rasulillah, ikawa kitu cha kwanza kabisa kilichoingia katika tumbo la mtoto ilikuwa ni yale mate ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu akina mama, Asmau bintu Abi Bakari alikuwa na tabia nzuri kupita maelezo, matendo yake aliridhisha. Ni mwanamama kama wewe, sijui wapi unafeli, sijui wapi unashindwa, mpaka tabia zako zinaonekana kuwa ni tabia mbaya. Ni mwanamama kama wewe hivyo hivyo, tofauti ni ucha Mungu tu. Na wewe pia unaweza ukajitahidi ukawa mcha Mungu, lakini kwa nini unafeli? Usikubali kufeli. Alikuwa na tabia ambazo hata wanamume wengi hawana, isipokuwa wachache tu. Aliyafanya mambo ambayo yanapendeza. Alikuwa mkarimu, alikuwa na akili ya ziada katika kujua ukarimu wake na kuyafanya aliyopendeza. Ni maneno ambayo tunayatoa kwa mwanaye Az-Zubair ibn al-Awwam, anasema ma raaitu imra'atayn qat ajwada min khalati Aisha wa ummi Asma, sijawahi kuwaona wanawake wawili kama, sijawahi kuwaona zaidi ya wanawake wawili kama ambao waliyafanya mazuri na walikuwa ni wakarimu.
أشرقت نفسي بنور من.